Nilitaka tuanze pointi ya kwanza, lakini ngoja kwanza niendelee kukazia hiyo point. Na nilikwambia jana, kanisa la kwanza hawakuwa na elimu. Kanisa la kwanza hawakuwa na rasilimali za kutosha, miundombinu kama ya kwetu, hawakuwa na umeme, hawakuwa na mashine, hawakuwa na magari, hawakuwa na microphone, hawakuwa na printing press kwamba wanachapisha vitabu, waliandika nakala zao kwa mikono. Lakini kwa nini kanisa la kwanza walifanikiwa sana, wakapindua ulimwengu? Nilikuwa nasoma historia ya kanisa, wanasema baada ya miaka 300 tu ya Injili, ile miaka 300 ya kwanza, every known world, kila ulimwengu uliojulikana uliguswa na Ukristo kwa nguvu sana, mpaka ukapindua imani walizozikuta pale. Yaani ukimruhusu Petro aingie mjini kwako Manyoni, ukampa masaa mawili tu, utaukuta mji wote upside down. Ni kama trekta imepita hapa imegeuza kila kitu juu chini. Utakuta mabahamedi wote wameacha baa, wako kanisani kwenye pambio wanaongoza praise. Yaani ukimpa Petro masaa mawili ndani ya mji wako, anatembea kivuli chake kinapindua watu wenye magonjwa na mapepo barabarani, barabarani, sio ibada, barabarani tu. Akipita anapita na such a power. Hakuna mtu anayesalia kwenye dini yake, wote wanakimbilia kwenye dini yenye nguvu. Jamani, vita iliyoko duniani, duniani ni uwanja wa vita, ni mpambano kati ya nuru na giza. Basi unabadilisha tu style mbalimbali za kupambana, lakini overall picture ni vita ya nuru na giza. Binadamu anasujudu aina fulani ya nguvu. Binadamu anasujudu aina fulani ya nguvu. Kama sio ya kisayansi ni ya kijeshi. Kama sio ya kijeshi ni ya kiroho. Na ya kiroho kuna za nuru na za giza, lakini binadamu ana respect aina fulani ya nguvu. Basi njoo we na siasa zako, kama huna power binadamu hawezi kukuheshimu, atakukanyaga tu. Sasa kanisa la kwanza walifaulu katika kutambua nafasi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu alitumia muda mrefu, Yohana 14, Yohana 15, Yohana 16, Yesu anaongea tu kuhusu Roho Mtakatifu ili kutengeneza mazingira wasije wakamhusudu Yesu kuliko Roho, wakidhani Yesu ni bora kuliko Roho, wakati Yesu amesema bora anayekuja kuliko mimi. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu, kwa sababu yeye ndiye nguvu ya Mungu. Tutaangalia nafasi za Roho Mtakatifu, kwa nini anatakiwa kuheshimika kiasi hicho. Kwa hiyo kanisa la kwanza lilikuwa na nguvu kubwa isiyoweza kuzuilika. Ukisoma Waebrania sura ya 11, walizima nguvu ya moto, walishinda upanga, walifanya miujiza, walifufua waliokufa. Wengine walikubali kuchinjwa lakini hawakuacha imani, walikubali kutupwa kwenye moto, hawakuacha imani, walikubali kutupwa kwenye mazizi ya simba lakini hawakuacha imani. Walidhihirisha kwamba sisi ni nguvu isiyoweza kushindwa. Waganda wanasema unbwogable, yani nguvu isiyoshindwa, unquenchable kwa Kiingereza, nguvu isiyoshindwa. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 6, these people have turned the world upside down. Hawa watu wameupindua ulimwengu juu chini. Hawana umeme, hawana vyombo vya sauti, hawana magari, hawana engine, lakini wamefanya kazi kubwa. Hawana microphone, hawana internet, hawana social media kama sisi, hawana simu za mawasiliano kama sisi, hawana TV, lakini bado walifanya kazi kubwa. Majority ya hawa hawakusoma kama Mafarisayo. Asilimia kubwa ya hawa hawakusoma kama Masadukayo. Ni watu ambao hawakuwa na elimu. Biblia inasema Mafarisayo na Masadukayo waliwadharau kwa sababu ni watu wasio na elimu ya kimungu. Lakini Biblia inasema waliuona muujiza uliofanyika kwenye mlango wa hekalu na wakashindwa kuuzima ule muujiza, maana mji mzima ulishuhudia ule muujiza. Watu 5,000 wa kiume wakaokoka. Waliokoka watu wengi kuliko waliokoka siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste waliokoka watu 3,000. Ule muujiza wa kilema uliofanyika kwenye Matendo sura ya 3 na sura ya 4, waliokoka watu 5,000. Na ukisikia watu ujue ni wanaume, hawahesabu wanawake. Kwa hiyo ukiwa na wanaume 5,000 wameokoka, Hao ni wanawake 10,000, 12,000 waliokoka. Usiweke watoto basi. Unapata watu 17,000 wapya, watu 20,000 wapya katikati ya wiki. Na mnajua katikati ya wiki haina mahudhurio kama mwisho wa wiki. Lakini katikati ya wiki walikusanya watu 20,000 ambao hata siku ya Sabato hawajagi kiasi hicho. Kwa nini? Sio ufundi wa maneno na sio elimu ya kimungu waliokuwa nayo. Walikuwa na karama zenye upako na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndio ingredient ya kanisa la kwanza. Hawakutegemea elimu, walikuwa ni wavuvi tu, walikuwa watoza ushuru, walikuwa ni watu waliokataliwa kwenye jamii, hawana sifa njema ya kuwa washika Biblia. Lakini ndio ambao Mungu aliwatumia, akawaacha waliosoma, akawaacha walio na harufu nzuri ya elimu ya dini, akawaacha, akaenda akachukua watu wasiotegemewa, the outcast, ndio waliobeba injili ya kwanza. Na jamii kubwa ya makuhani walipoona ile nguvu ya Mungu, wakakumbuka stori za Mungu wa Israeli aliyefungua bahari ya Shamu, aliyewatoa Misri kwa mkono wenye nguvu. Wakakumbuka zile stori. Biblia inasema jamii kubwa ya makuhani ikahamia kwenye kanisa la watu wasiosoma, wasio na elimu. Ni kama kadhehebu kapya hivi, hakawezi kulinganishwa na kanisa mama lenye heshima ambalo viongozi wote wa serikali wanasali hapo. Kakaibuka kakanisa huko Mgombani huko, na bado wachungaji wengi wakahamia kule. Sio maneno, ni power. Tulisoma juzi Warumi 1:16. Sio maneno, injili sio maneno maneno, injili ni uweza. Ni manifestation of the presence and the power of God that causes people to get saved. Ni udhihirisho wa nguvu ya Mungu unaosababisha watu wakiona wanaokoka. Warumi 1:16, injili ni uweza uletao wokovu. Sasa kanisa la kwanza walifaulu ule mtihani. Pamoja na kwamba walimpenda Yesu na walitembea na Yesu, walimhusudu Yesu, lakini Yesu alitumia zile sura tatu, sura ya 14, 15 na 16 kwa kirefu kuliko somo jingine lolote, akawafundisha kuhusu Roho Mtakatifu. Hakuna topic Yesu kaiongea kwa urefu kiasi hicho kwenye historia ya maisha yake, isipokuwa kuja kwa Roho Mtakatifu, ili wasije wakakosea. Roho Mtakatifu akaja akakuta sura zinampenda Yesu kuliko zinavyomsubiri yeye, angezima nguvu zake. Yesu anajaribu kuwaonyesha huyu anayekuja watatu sio mpungufu. Huyu anayekuja watatu ndiye mwenye nguvu ya Baba na ndiye mwenye nguvu ya Mwana. Amen. Kwa hiyo kuna mambo matano nataka uandike haraka haraka, tutayatazama kwa mifano ya kutosha. Mambo matano, siri za kanisa la kwanza. Kwa nini walikuwa na nguvu za Mungu ingawa hawakuwa na mambo mengine ambayo leo ndio tunayategemea sana, kwamba tukiwa na microphone, tukiwa na speaker, tukichapisha matangazo, tukaenda na radio na TV ndio tutapata watu. Mitandao ya kijamii ndio tutapata watu. Leo ndio tumetegemea hivyo, kwamba huyu akisoma atamtumikia Mungu vizuri zaidi. Hivyo ndio vitu tumevitegemea. Lakini tunafahamu Biblia inasema Mungu alichagua vitu vinyonge vya dunia. Kwani alikuwa haoni wasomi? Kwani alikuwa haoni matajiri? Kwani alikuwa haoni watu maarufu? Kuzaliwa kwake tu kulimchukua seremala tu, japo ni wa ukoo huo huo wa kifalme, lakini kulikuwa na watu matajiri wa ukoo wa kifalme, kulikuwa na watu maarufu wa ukoo wa kifalme. Na ndio desturi ya Kiyahudi au ya Kiarabu kwamba mtoto wa mfalme ni mfalme. Lakini akapita mlango wa nyuma kuingia ndani. Watu wanamsubiria mlango wa mbele, akatokezea mlango wa nyuma, unexpected. Hata alipoanzisha kanisa akachukua watu unexpected, wasiotarajiwa, wasiotazamiwa. Hivi mimi na wewe tungekuwa tumetoka mbinguni kuja kuanzisha ufalme wa Mungu duniani, tusingetumia Mafarisayo na Masadukayo ambayo wana harufu harufu ya mafundisho na elimu ya dini? Kwa nini aliignore hilo? Umewahi kujiuliza? Akaenda kuchukua watu wasio na elimu kabisa, akawekeza upya, kwa sababu alikuta software walionayo haiwezi kufanya installation.
ya programu mpya aliyokuja nayo, vinagoma kabisa. Akasema ngoja nianze fresh. Jiulize sasa, shida ya mapokeo ndio hiyo. Kwa sababu kila kitu cha kimungu utataka ukihoji na ukipitisha kwenye mapokeo yako uone kama kinafiti. Wakati kuna vingine havifanani kabisa software au miundombinu ya kwako ya mwanzo. Aliwauliza ubatizo wa Yohana umetoka wapi? Wakashindwa kujibu, wakasema tukisema umetoka kwa wanadamu hapa tutapona, mawe yote na nazi zote zitatuangukia. Maana umati wote huu unamheshimu Yohana, japo hakuponya mgonjwa wala hakutoa pepo. Tukisema umetoka kwa Mungu atatuuliza mbona mkuupokea? Yaani wanajua kabisa kuna kitu kilitoka kwa Mungu na tulikikataa. Wanajua, Mafarisayo wanajua kuna kitu kilikuja, kilitoka kwa Mungu Mwenyezi, lakini kwa mapokeo ya dini yetu tulikikataa. Wanajua hilo. Na wanajua kabisa tukilisema hapa atatubana, maana ni kweli hatukupokea, dini yetu haikukubali ufunuo mpya. Maana ukiutafuta ubatizo kwenye Agano la Kale huoni, upo ila umejificha sana. Paulo ndio alikuja akaufukua, akawaonyesha watu kwamba ile kupita kwenye bahari ya Shamu ilikuwa ni symbolic ya ubatizo, kwamba unazama alafu unaibuka kwenye maji. Ilikuwa ni prophetic. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu, kwamba ile Nuhu kuokolewa na maji wakati yameuawa wengine ni symbolic ya ubatizo. Tulisoma Jumapili, si ndio? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3, maji yaliyowaokoa watu 8 tu kwenye safina ni mfano wa ubatizo unaowaokoa na nyie. Kwa hiyo ubatizo ulikuwepo kwenye Agano la Kale, ila wale hawakuuona, kwa hiyo wakaukataa. Kwao kilikuwa kitu kipya. Ilihitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu kukiona kwamba kitu cha ubatizo kipo tangu kwenye Agano la Kale. Lakini wao kwa kukosa hilo, Roho Mtakatifu akiwa amewanyamazia, amejifunua kwa watu wasiotarajiwa, ndio wakaweza kuona kabisa Yohana anatoka kwa Mungu. Lakini waliosoma dini walishindwa kuona Yohana anatoka kwa Mungu. Waliosoma dini walishindwa kuona kwamba Yesu anatoka kwa Mungu. Waliosoma dini walishindwa kuona kwamba hili kanisa la kwanza ni la watu wa Mungu. Ni mpaka waliponyenyekea baadhi yao, jamii kubwa ya makuhani ikaacha dini ikaingia kwenye kanisa. Yaani usiponyenyekea, ukategemea hekima na ufunuo na uongozi wa Roho Mtakatifu, ukajitutumua na elimu ya dini, ukajitutumua na elimu dunia, ukajitutumua na kiburi cha mafanikio, labda mali zako, cheo chako, mafanikio yako, utazima nguvu ya Mungu, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi na huwapa wanyenyekevu neema. Sasa staili ambazo Roho Mtakatifu tutaziangalia wiki hii, ukijaribu kuleta elimu yako utaona kabisa ambavyo haifiti na ni rahisi kuzipuuza na kuziacha. Mungu amechagua vitu vinyonge. Hiyo lazima nikupe. Hiyo lazima nikupe. Wakorinto wa kwanza. Na aka kamvua kaendelea hivi hivi hadi saa 3. Tena kaongezeke. Amewapata leo. Mungu amechagua vitu vinyonge vya dunia. Mstari wa 18 na kuendelea mpaka mwisho. Kwa sababu neno la msalaba kwa wale wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa neno la msalaba ni nguvu ya Mungu. Yaani bila nguvu ya Mungu kwetu msalaba basi hauna maana. Msalaba usipoleta nguvu za Mungu, Kwenye dini yetu, kwenye kusanyiko letu, kwenye maisha yetu, haujatimiza kusudi lake. Na shida sio msalaba, shida ni attitude, shida ni character, shida ni behavior, ni tabia ya yule mtu. Msalaba unazima nguvu zake. Mstari wa 19, kwa maana imeandikwa, nitaharibu hekima ya wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Mstari wa 20, yuko wapi mwenye hekima? Yuko wapi mwandishi? Alete hoja. Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa upumbavu? 21, kwa maana katika hekima ya dunia, dunia isipopata kumjua Mungu, katika hekima ya Mungu, katika hekima ya Mungu, dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa neno la kipuuzi. Neno la kipuuzi. Mungu akalitumia hilo kuwaokoa waaminio, neno linalohubiriwa. 22, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara, Wayunani wanataka hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, ambaye kwa Wayahudi amekuwa kikwazo, maana ameficha nguvu zake kwao, na kwa Wayunani amekuwa kikwazo, amekuwa upuuzi, maana kimantiki, kilogic ha make sense. Na wao Wayunani wanapenda mambo ya hekima na kujadiliana hoja, the wise. Bali kwa sisi sasa tunaoamini, ndani yetu Wayahudi wapo, ndani yetu Wayunani wapo, wamepuuza vile vitu ambavyo wengine wanavisubiria. Hao Wayunani na Wayahudi ambao wamechanganyika na sisi, Kristo amekuwa nguvu. Kristo amekuwa nguvu ya Mungu na Kristo amekuwa hekima ya Mungu. Lakini kwa Wayahudi amewaficha, kwa Wayunani ameficha hekima yake, kwa Wayahudi ameficha nguvu zake. Lakini kwa wale Wayahudi na Wayunani walionyenyekea wakashuka, amefunua nguvu zake na amefunua hekima yake kwa Wayunani. 25, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya mwanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya mwanadamu. 26, maana Mungu alichagua mambo mapumbavu ya dunia. 26, ndugu zangu, angalieni, sio wengi wenye hekima na sio wengi wenye nguvu na sio wengi wenye cheo walioitwa. Ai, ai, ai. Bali Mungu alichagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima na wenye nguvu. Tena Mungu alichagua vitu vidhaifu vya dunia viviaibishe vyenye nguvu. Na tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia vilivyodharaulika, watu wasiosoma, wavuvi tu, ili vitu ambavyo haviko vibatilishwe na vile vilivyoko. 29, mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. 30, bali kupitia yeye Yesu ninyi mmepata, ndani ya huyo Yesu mmepata hekima itokayo kwa Mungu, mmepata haki, mmepata utakatifu, mmepata ukombozi. 31, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Okay, kuna mambo matano yaliwasaidia watu wa kanisa la kwanza kutembea na nguvu za Mungu. Orodhesha tu, tutajifunza polepole kadri siku zinavyokwenda, maana ndio somo letu. Unapataje nguvu za Mungu? Jambo la kwanza, walimtambua Roho Mtakatifu. Na hapo ndani kuna mambo kama matatu. Nikiyachambua hayo mambo matatu tutakuwa na mambo saba jumla. Na mimi napenda namba 7. Lakini tukiacha ubaoni yako matano, ila lile la kwanza lina mambo matatu ndani. Apewe sifa Yesu. Walimtambua Roho Mtakatifu kama mtu. Hiyo ni dondoo ya kwanza kwenye pointi ya kwanza, ningeita A. Kwenye pointi ya kwanza walimtambua kama nafsi iliyo hai. Nafsi ni kitu unachoweza kuongea nacho, kina utashi, kina uelewa, ni mtu. Ndio maana Yesu anasema huyo Atakapokuja, hasemi hiyo itakapokuja. Anaipa personal pronoun. Personal, utambulisho wa nafsi iliyo hai. Anasema huyo atakapokuja. B, walimtambua kama Mungu. Walimtambua kama Mungu mwenye nguvu. Nitakupa mistari yake, lakini andika. Mnakumbuka Petro alimwambia Anania, mbona umemdanganya Roho Mtakatifu? Hukumdanganya mwanadamu, umemdanganya Mungu. Unaona ameequate Roho Mtakatifu na Mungu. Anania, mbona umetiwa moyo na shetani kumdanganya Roho Mtakatifu? Hukumdanganya mwanadamu, umemdanganya nani? Mungu. Kwa hiyo ametajwa kama Mungu pale. Nitakupa na mistari yake.